Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni Januari 12, siku ya Ijumaa, na katika mfululizo wa kujifunza somo hili la pili, somo linalosema tufundishe sisi kusali, leo tutajifunza katika kujifunza zaidi. Katika ratiba ya usomaji wa Biblia kwa mpango ni Isaya 50. Mwandishi anasema, soma Zaburi 42 na ile aya 8 na Ellen G. White, Poetry and Song, ushairi na wimbo, ukurasa wa 159 hadi 168 katika Education, yani elimu. Sala na wimbo vinahusianaje kulingana na maandiko haya yaliyovuviwa? Ellen G. White anaelezea Zaburi ya Daudi ya toba, kwa mfano Zaburi ya 51, kama lugha ya nafsi yake na maombi ambayo yanaonesha namna ya huzuni ya kweli kwa ajili ya dhambi. Tazama Steps to Christ, ukurasa wa 24 na 25. Anawahimiza waumini kukariri maandiko kutoka katika Zaburi kama njia ya kukuza hisia ya kuwepo kwa Mungu katika maisha yao na kukazia desturi ya Yesu ya kuinua sauti yake kwa Zaburi alipokutana na majaribu na hofu ilemeayo. Pia anasema, ni mara ngapi kwa maneno ya wimbo mtakatifu zinafunguliwa katika nafsi chemchemi za toba na imani, za tumaini na upendo na furaha. Hakika nyimbo nyingi ni sala. Education ukurasa wa 162 hadi 168. Tunapoomba na kuimba kwa Zaburi, tunachukua ustahimilivu, ujasiri, ushujaa na tumaini la watunga Zaburi. Zinatutia shime kuendelea na safari yetu ya kiroho na kutufariji kwamba hatuko peke yetu. Watu wengine kama sisi wamepitia nyakati za giza na bado wakashinda kwa neema ya Mungu. Wakati huo huo, Zaburi zinatufunulia kuona uombezi wa Kristo wa bidii kwa niaba yetu, kama anavyoishi daima ili kutuombea. Waebrania sura ile ya 7 na ile aya 25. Kuhusisha Zaburi katika maombi na ibada kunaifanya jumuiya ya waaminio kufahamu kiwango kamili cha uzoefu wa mwanadamu na kuwafundisha waabudu kushiriki katika vipengele mbalimbali vya uzoefu huo katika ibada. Zaburi ni maombi na nyimbo za kiungu na kibinadamu. Kwa sababu hiyo, kujumuisha Zaburi mara kwa mara katika ibada kunaleta jumuiya ya waaminio kwenye kiini cha mapenzi ya Mungu na neema yenye nguvu iponyayo. Mwandishi anaandika maswali matatu katika sehemu ya maswali ya kujadili. Swali la kwanza: kwa nini sala huria isiyoongozwa si njia pekee ya kusali? Maisha yetu ya maombi yanawezaje kufaidika na Zaburi, maombi ya kibiblia? Swali la pili: Zaburi zinawezaje kutajirisha uzoefu wetu wa maombi ya jumuiya? Jadili baadhi ya njia za kivitendo ambazo kanisa lako mahalia linaweza kuendeleza matumizi ya Zaburi katika ibada zake. Swali la tatu: Zaburi zinafunua nini kuhusu utata wa safari ya imani ya mwanadamu na uweza wa neema ya Mungu iponyayo? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati kabisa ya somo la pili la robo hii ya kwanza ya mwaka 2024. Somo hili lilisema tufundishe sisi kusali. Fungu elekezi la juma hili lilitoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 11 na ile aya ya kwanza. Na niombe kwamba uwepo wa Bwana udumu kuwa pamoja nawe, na katika kila ufanyalo ufanye kwa uongozi wa Mungu. Ikiwa ni mapenzi ya Bwana, Tukutane katika somo la tatu linalosema Bwana ametamalaki. Mungu akubariki sana.